Yes, mambo vipi mwanamichezo, kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao watawasili hapo kesho Tanzania kwa ajili ya mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 30 ya mwezi Machi 2024. Simba Sports Club Ahli wameshawasili Tanzania kwa ajili ya mchezo wa tarehe 29 dhidi ya Simba, hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kampeni kwa timu za Tanzania kuanza maandalizi ya kutafuta namna gani ya kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League kwa msimu huu. Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema wamenunua mchezaji kutoka Argentina, nafikiri kwa US dola milioni 4. Sisi tumechukua Joseph Guede na Augustine Okrah bure, hivyo Mamelodi Sundowns ni clear favorite wa huu mchezo. Kumbe Joseph Guede na Augustine Okrah ni bure bana, so tupunguze lawama angalau light. Ni baada ya Young Africans kutangaza siku ya mchezo wa Mamelodi Sundowns na Young Africa itakuwa ni siku ya Muda Day, Muda ambaye amekuwa na kiwango bora kwenye msimu huu akifunga kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania bara na CAF Champions League, huku akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wanachangia mafanikio kwenye kikosi cha Young Africa. Lakini pia walifanya usajili wa Augustine Okrah na Joseph Guede. Tunafahamu ya kwamba Young Africans walimchukua Joseph Guede msimu huu akiwa mchezaji huru, lakini pia kwa Augustine Okrah alichukuliwa na kusajiliwa kwa Young Africans kwenye kipindi cha dirisha dogo akitokea Bechem United nchini Ghana akiwa kama top scorer kwenye kikosi chao, huku pia akiwa na kiwango bora. Baada ya kutoa Young Africans ameendeleza moto ule ule. Wilson ORUMA anasema kama Mamelodi Sundowns wamenunua mchezaji kutoka Argentina kwa USD dola milioni 4, alafu Yanga wao wamechukua mchezaji Joseph Guede na Augustine Okrah bure. Kwa hiyo basi yeye anawapa favorite Mamelodi Sundowns, akimnukuu Miguel Gamondi akisema maneno hayo. Je, nini maoni yako kwa hiki alichokisema Wilson ORUMA na kocha Miguel Gamondi wa Young Africans?